Naibu wa Rais William Ruto pamoja na kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi wameendelea na ziara yao nchini Marekani ambapo walifanya mkutano na Wakenya kwenye kanisa la Mount Calvary Baptist kule Maryland, Marekani. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Clement Masombo, viongozi hao wametoa hakikisho kwamba serikali yao itaweka mikakati bora zaidi kwa Wakenya wanaoishi ughaibuni.
Vinara wa muungano wa Kenya Kwanza wamekamilisha ziara yao ughaibuni nchini Marekani kwa kufanya mkutano na Wakenya wanaoishi Marekani kwenye kanisa la Mount Calvary Baptist huko Maryland.
The diaspora, we do a lot. We send money home. Every day, even just 30 minutes ago, I send money. Si tunatuma. We send every day.
Why we didn't come with the Mama Mboga and why we didn't come with the Boda Boda guys. Thank you very much, because you have answered them, that you have more serious hustlers. The people who are hustling 18 hours, maybe 20 hours every day, and that you have only 2 hours in the house.
And we also say there must be etiquette and rules around the economy that are fair, that guarantee fairness for everybody.
Wakiongozwa na naibu wa rais William Ruto na mwenzake wa ANC Musalia Mudavadi, viongozi hao wamesema kuwa Wakenya wanaoishi ughaibuni huchangia pakubwa katika uchumi wa taifa na kwamba serikali ina jukumu la kuhakikisha kwamba inaweka mazingira bora ya Wakenya walio ng'ambo.
So these are the reasons why we believe that we have an opportunity to work with the diaspora to fashion a Kenya that leaves nobody behind.
Every time we receive money, Bwana Deputy President, our families, our economy, it goes there. And it is so sad that nothing happens.
I think if we are going to take seriously the contribution, the resources you people are presenting, in the next regime, because we will be majority, we will have the president, but we'll have majority in both houses. I think we need to establish a committee of parliament that is diaspora only committee.
Hata hivyo, naibu wa rais William Ruto alisisitiza kwamba kama muungano wa Kenya Kwanza watashinikiza kuona kuwa uchaguzi mkuu ujao unafanyika kwa njia huru na haki, huku akiwasihi wapinzani wake kukubali matokeo yatakavyotangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC.
We will do our part to ensure that we have free, fair, and peaceful elections.
William Ruto pamoja na Musalia Mudavadi wamekuwa nje ya nchi kwa ziara Marekani kutoka siku ya Jumapili, na hapo kesho wanatarajiwa kusafiri hadi Uingereza kabla ya kumalizia ziara yao nchini Israel. Clement Masombo, KTN News.